Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ajili ya wakati huu. Mwambie tu Mungu, unyenyekee mbele za Mungu, maana ni yeye ambaye amekuwezesha umbali huu. Imegharimu tu mkono wake, sio kwamba unastahili, sio kwamba unaweza, ila ni rehema tu za Mungu ambazo zimekufikisha mahali hapa. Hivyo nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Nyenyekea, nyenyekea mbele za Mungu mpendwa, maana si rahisi. Kunao ambao wametamani hii siku lakini hawakuwezeshwa. Kunao ambao wako hospitalini wakati na majira haya, lakini wewe Mungu amekupa rehema. Mungu amekurehemu hata akaweza kukufikisha mahali hapa. Nena jambo mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, mwambie katika yote Mungu nakushukuru, maana si rahisi, imegharimu mkono wa Mungu. Hivyo tena na Mungu. Asante mfalme wa rehema, unastahili kuinuliwa Jehova, umetukuka Baba, hakuna wa kulinganishwa na wewe mfalme chini ya jua, mbinguni na duniani. Jehova umetukuka mfalme. Ndiposa Bwana tuko mbele hapa tunalihimidi jina lako wanao mfalme, tunakutukuza Jehova kwa ajili ya neema na rehema ambayo Mungu umepata kutuwezesha mahali hapa. Nakushukuru mfalme, maana yote imegharimu mkono wako mtakatifu. Ndiposa Bwana tunasema ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii Mungu. Kunao ambao Bwana wameitamani lakini hawakuweza. Sisi ni nani Bwana utuwezeshe? Sisi ni nani Bwana uturehemu? Sisi ni nani mfalme utupe neema na kibali mfalme? Tunakushukuru Bwana tukisema ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako Masia ambao Mungu umepata kutuajalia. Tunakushukuru Bwana, tunakuheshimu, maana yote imegharimu mkono wako mtakatifu wa amani. Hivyo Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo tukisema ni asante. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, mfalme wa amani. Tunakushukuru Jehova kwa neema yako Bwana ambayo Mungu umepata kutuajalia mahali hapa Jehova. Wengi wametamani Bwana lakini kuweza, mfalme wa amani, lakini sisi Bwana umetugharimia kuzima mfalme. Ndani ya juma zote umetuwezesha mfalme, ndani ya juma zima Bwana umetutetea Mungu wangu, ndani ya juma zima Bwana umekuwa mwaminifu mfalme, umekuwa mlinzi wa ajabu, umekuwa kimbilio na mwamba maishani mwetu Jehova. Hivyo Bwana tunakushukuru kwa ajili ya utetezi mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya rehema Mungu wangu, tunakushukuru kwa ajili ya kututetea Bwana, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kutuepusha na mipango miovu, tunakushukuru kwa ajili ya kutuepusha na kinywa cha waovu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kutuepusha na vinywa vya simba. Bwana umeendelea kubaki mwamba imara, umeendelea kubaki kuwa tumaini, umeendelea Baba kubaki kuwa tegemeo, umeendelea kuwa msaada wakati wa mateso, umeendelea Bwana kuwa mtetezi mfalme, tumeendelea Bwana kuwa mwaminifu kwetu Jehova, umeendelea kuwa mwaminifu maishani mwetu Mungu wangu. Hivyo Yesu tunakushukuru tukisema ni asante, asante Bwana kwa ajili ya wakati huu Mungu ambao Bwana umepata kutupa mahali hapa. Tunakushukuru Jehova Nisi, maana Bwana umbali huu ni neema yako pekee, umbali huu Bwana ni rehema tu pekee ambazo Bwana umepata kutuajalia asubuhi ya leo. Hatugusi Baba utukufu ila utukufu na ahadi zako Mungu. Zaidi Bwana tunazidi kujinyenyekeza kwako Mungu. Wewe ni Mungu uonaye sirini Bwana, wewe ni Mungu uonaye yaliyofichika, mfalme wa amani. Mbele zako Bwana tunajitili asubuhi ya leo, unayakabidhi maisha yetu kwako. Wewe uchunguzaye moyo, wewe Bwana uonaye hata ya sirini Bwana, tuko mbele zako mahali hapa Bwana, tunanyenyekea chini ya uvuli wako Mungu, tunahitaji rehema zako asubuhi ya leo, ukatusafi dhambi na makosa, ukatutakase na damu yako ya thamani, ukatuoshe mtakatifu wa amani, ili Bwana mahali hapa rehema zako zikawe juu yetu. Mungu wangu tusafishe Bwana kwa yetu Bwana, kwa mawazo yetu tunanyenyekea kwako Mungu, tunahitaji msamaha wako Bwana, ukatusafi ukatutakase Mungu na damu yako ya thamani, ili machoni kwako Yesu tukapate rehema. Endelea Bwana kutuonekania mahali hapa, endelea Mungu kutuonekania Jehova, maana tamanio la mioyo yetu Yesu ni kwamba tukakuone wewe pekee Jehova.
Ni wewe Bwana ulio chanzo cha imani zetu. Acha Yesu ukatuonekanie asubuhi ya leo. Acha Baba tukakuone wewe asubuhi ya leo. Acha Masihi ukazuru mahali hapa Bwana, ukakuone wewe Mungu ukituhudumia jinsi kupendezavyo, ukakuone wewe Bwana ukishuka katikati yetu, tukakuone wewe Bwana ukituonekania mahali hapa. Endelea Bwana kuachilia rehema zako mahali hapa, kibali chako Mungu kikawe juu yetu. Amalaki wewe Mungu katika kila jambo, maana wenyewe peke yetu hatuwezi Mfalme. Ndiposa tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, ama wana mbele zako Mungu, tunakuhitaji Bwana wangu, ukashuke mahali hapa, ukatuonekanie Jehova Nisi, uchukue nafasi yako mwenyewe, ukatuongoze mwenyewe Jehova, jinsi inavyokupendeza Mfalme wa amani. Tawala mahali hapa Bwana, tawala mahali hapa Mfalme, tawala akili zetu mahali hapa, tawala mawazo yetu mahali hapa. Mfalme wa rehema, endelea kutuonekania, maana wenyewe Bwana hatuwezi. Tunakuhitaji Mungu wa amani, ukashuke mahali hapa Bwana, ukatuongoze mwenyewe kupendezavyo, ukakuone wewe Jehova, ukichukua hatamu mahali hapa ya uongozi, ukazuru mahali hapa, ukazuru kwa mama yule Mfalme, ukazuru kwa baba yule Jehova, ukaonekane kwa mzee yule Mungu, ukaonekane kwa kijana yule mahali hapa. Hata Bwana ujio wetu mahali hapa ukapate kibali mbele zako zaidi, Mfalme wa amani. Tunakualika wewe Mungu ukashuka katikati yetu. Roho wa Mungu, chukua nafasi mahali hapa ya uongozi, chukua nafasi yako mwenyewe. Acha Bwana ukatuongoze kupendezavyo, acha Mungu ukatuongoze kupendezavyo, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu tamalaki mahali hapa. Tunakataa hali za kujiongoza wenyewe, tunakataa hali ya kuenenda na akili zetu, tunakataa kila hali, Mfalme wa amani. Mungu tukaongozwe na wewe, maana tamanio la mioyo yetu Mungu ni kwamba ujio wetu Baba tukakutane na wewe. Hivyo shuka mahali hapa Bwana, uchukue nafasi katika kila jambo, uzuru katika kila maeneo, uonekane wewe katika kila jambo, tukakuone Bwana ukishuka katikati yetu, ukitimiza yaliyo mapenzi yako Bwana, maana umesema unatuwasia mema Jehova. Hivyo acha mema yako Bwana tukayaone asubuhi ya leo yakitendeka mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Jehova Nisi, maana wewe ni mwaminifu. Endelea Bwana kuonekana Mungu hata katika ibada ya leo Jehova. Tunaalika uweza wako Mungu, tunaalika nguvu zako Yesu, tunaalika uweza wako Bwana, ukatamalaki mahali hapa Jehova, uonekane kwa mama yule, uonekane kwa kijana yule, uonekane kwa mzee yule, uonekane kwa kijana yule, hata mtoto mdogo Bwana, tukakuone wewe ukitamalaki mahali hapa. Zaidi ya yote Mungu, uweza na nguvu zako Mungu zikadhihirike mahali hapa. Chukua nafasi yako mwenyewe Bwana, onekana wewe mfalme wa amani, maana wewe Mungu ndiwe nguvu yetu Jehova. Hivyo tunakutamani mahali hapa, tunatamani nguvu zako, tunatamani uweza wako, tunatamani Yesu ukashuke katikati yetu, ukatuongoze mwenyewe Baba, ukatuonekanie mahali hapa, ukatuonekanie mtakatifu wa amani. Tunazokataa ni hila za ibilisi kinyume na ibada ya leo, kila mishale yote ya uovu ambayo imeandaliwa Bwana kinyume na ibada ya leo, Baba yangu, tunaikataa kuanzia sasa, tunaisambaratisha Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za uovu ambazo zimejiandaa kwa ajili ya kutatiza ibada ya leo. Bwana, tunazikemea mahali hapa zisipate nafasi Mfalme. Kila mission zote za kimapepo, kila maagano yote ya kimapepo, kila maroho yote ya upelelezi, kila maroho yote ya Kristo mahali hapa, acha yasipate nafasi. Mungu wangu, ukazichome hizo kazi za giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, akachukue nafasi yako Mungu, acha moto wako.
Bwana ukatamalaki mahali hapa, utamalaki mahali hapa Bwana, utamalaki katika pembe zote za kanisa lako. Acha moto wako kazingire hekalu lako Bwana. E Bwana, kazunguke mahali hapa na ukuta wako wa moto katika jina la Yesu Kristo. Onekana Bwana wa amani kwa uongozi wote Mfalme, watendakazi wote tunawakabidhi mikononi mwako. Acha Yesu kawaonekanie wewe, hata vyombo vyote Bwana, hali ya kuleta confusion Mungu Bwana tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila mission zote ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuleta utata katika vyombo Baba, tunazikataa na kuzipinga katika jina la Yesu Kristo. Kila miovu yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutatiza ibada ya leo Bwana, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Hali ya vyombo kuleta shida Mungu tunakomesha katika jina la Yesu Kristo. Baba akachukue hatamu mwenyewe. Simama Mungu, ukadhihirishe ukuu wako mahali hapa, ukatamalaki kila uovu wote Mungu, acha ukateketezwe na moto wako, ili jina lako pekee mahali hapa likatukuzwe. Tamalaki Bwana katika kila maeneo, tamalaki wewe Mungu, tamalaki wewe Jehova, maana ni wewe pekee Mungu tunayekutaraji mahali hapa. O Yesu, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako Masihi, chukua nafasi yako katika ibada ya leo, chukua nafasi yako mahali hapa, chukua nafasi yako Masihi. Hali ya kawaida Bwana katika ibada Mungu tunakataa. Hali ya mazoea katika ibada Baba tunakataa. Tunakataa Bwana ukawaida mahali hapa. Tunakataa Bwana mazoea katika ibada Baba. Acha Yesu mwenyewe ukaachilie moto wako Mungu, na ukapate kuachilia Bwana rehema zako katikati ya ibada ya leo, maana ni wewe pekee Mungu tunayekutamani na kutaraji mahali hapa. Hivyo endelea kuwa katikati yetu Mfalme, endelea kuwa katikati yetu mahali hapa, ili katika yote Bwana tukaendelee kukutukuza wewe. Tunadai Bwana hata kwa kila aliye ambaye Bwana hajafika mahali hapa, ukaharakisha hatua zake Mungu, ili jina lako Mungu katikati yetu Bwana likatukuzwe. Tawala mfalme wa amani, tawala mwenyewe mahali hapa, tawala Yesu, tawala, tawala Masihi, tawala, maana ni wewe tu pekee Mungu uliye tarajio letu. Tawala mwenyewe mahali hapa, maana wewe ndiwe nguvu yetu. Chukua nafasi yako mwenyewe katika kanisa hili Bwana, maana wewe ndiwe nguvu yetu Baba. Usituache Mfalme, wala usitupungukie. Usituache Baba mahali hapa, wala usitupungukie, maana Yesu mwenyewe ndiwe mwenye makusudi ya Chewoi na kanisa hili Bwana. Hivyo acha wewe mwenyewe ukachukue nafasi, acha Yesu ukachukue nafasi katika kanisa hili. Uonekane Bwana mahali hapa, uonekane Yesu mahali hapa, maana hatuna tumaini jingine Baba isipokuwa ni wewe. Hivyo chukua nafasi mwenyewe basi, chukua nafasi mwenyewe Jehova, maana wewe ni Mungu uliye mwanzilishi Baba, ni wewe. Ndiposa Bwana tuna shauku ndani yetu kwa ajili yako. Hivyo usituache mwana wa Mungu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Bwana wangu, maana wewe Bwana ndiwe uliye na kusudi juu ya kanisa hili.
Asante Mfalme, asante Jehova. Simama tu na miguu yako. Huu ni wakati wa maombi, sio wakati wa kutazama. Ni wakati moyo wa mwanadamu unyenyekee mbele za Mungu, ujifungue mbele za Mungu, unyenyekee mbele za angalau hoja tu za moyo wako upate kuzikabidhi mbele za Mungu, angalau tu useme jambo na Mungu aliye hai.
Angalau tu utamke mambo katika mbele za Bwana aliye hai. Yeye hushuka na husikia maombi na vilio. Yeye hutawala kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Akasimama mwenyewe katika maisha ya mwanadamu akawategea sikio, ili angawa hawapo tu mwanadamu atatamka neno. Tawala Roho wa Mungu uliye hai asubuhi ya leo. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Jehova, naalika uwezo wako, naalika nguvu zako, naalika utukufu wako, naalika uwezo wa jina lako. Maana Mwenyezi Mungu, neno lako ni kweli na ni amina, ya kwamba wanapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina lako Yesu mahali hapo, wanapokusanyika kwa ajili ya jina lako Yesu mahali hapo, wanapokusanyika kwa ajili ya kuliita jina lako Yesu mahali hapo, naamini mahali hapa Bwana Yesu, naamini mahali hapa Bwana Yesu, naamini upo kila kona mahali hapa, naamini upo kila mahali Bwana Yesu, naamini upo mahali hapa Mungu, utatu wa kipekee, nguvu za kipekee, ufalme wa kipekee, utawala wa kimbingu, utukufu wako mfalme usiozuilika kamwe. Jehova Nisi, unayetumana malaika mfalme wakatanda kona zote. Bwana Yesu, tunani mbele zako, twajidhili, twanyenyekea. Mungu mtakatifu usiyeshindwa, mfalme wa Israeli, mwenye uwezo, mfalme mwenye nguvu duniani na mbinguni. Iyo mfalme wa falme, twende wapi tujifiche na uso wako Mwenyezi Mungu? Ikiwa ni kuzimu upo, ikiwa ni duniani upo, ikiwa ni kila mahali upo, ikiwa ni mahali hapa upo, Yesu ukiwepo mbinguni katika ufalme na nguvu zako. Bwana Yesu, anga hii itawale Jehova, anga hii itawale Jehova, anga hii itawale Mesia, anga hii itawale mfalme, anga hii itawale, mji huu utawale, mahali hapa tawala Mesia, mahali hapa tawala. Hii ni madhabahu yako Jehova Nisi, tawala milele, tawala mfalme, hawa ni wanao Yesu wangu, tawala unaishi na kutawala Jehova, tawala mahali hapa mfalme, jitwalie utukufu, uwe msingi katika mwanzo huu, uwe msingi Jehova katika mwanzo ibada, uwe msingi wewe. Tawala mioyo yetu mfalme, tawala maisha yetu mahali hapa, tawala mfalme mapito mtu anayopitia, tawala hitaji mbalimbali Jehova, tawala urefu na upana wa ibada hii, tawala upana na urefu wa mahali hapa, tawala kwa milango ile Jehova, tawala kwa mfalme hata kwa ile, tawala kwa kona ile Jehova, tawala kwa mlango ule, tawala kwa viti hivi Jehova, tawala kwa mchanga huu mfalme wa falme. Nina anoint mchanga kwa damu yako asubuhi ya leo, nina anoint mchanga huu kwa damu yako mahali shina la madhabahu yako Jehova, nina anoint kwa damu yako, nina anoint viti kwa damu yako Yesu, na anoint viti kwa damu yako Yesu, nina anoint hewa kwa damu yako Yesu, na ibatili hewa kuwa moto wa utukufu wa jina lako, na ibatili kuwa moto wako Jehova, na ibatili hiyo hewa kuwa moto wa damu yako Bwana Yesu. Utukufu wako utande Jehova Nisi, msako wako utawale mahali hapa, scanning ya rohoni ifanyike kazi kwa ajili ya utukufu wako Mesia. Scanning yako ifanye kazi Jehova, operation yako ifanye kazi, uweza wako ufanye kazi mfalme. Tawala mfalme mahali hapa, tawala pale mwanadamu asipoweza kufika, Yesu kapata kufikisha wewe lile umelikusudia mchana wa leo kulitenda, likatendeke mahali hapa. Kile ambacho umekusudia Jehova kikatendeke mchana wa leo. Kila kusudi isilokuwa lako Mungu lisikose kutimia mahali hapa, bali Bwana likapingwe angani kwa utukufu na uweza wa jina lako Mwenyezi Mungu. Tawala milele, tawala milele Jehova, tawala milele mfalme, tawala milele Mwokozi, tawala milele Jehova. Naalika damu na nguvu zako, damu yako Yesu yenye uwezo, damu yako Yesu yenye utawala, damu yako Yesu yenye kutakasa, damu yako Yesu yenye kuhuisha, damu yako Yesu yenye kutawala, damu yako Yesu yenye kuumba. Hiyo damu yako mfalme, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Jehova itawale maisha ya mtu, ikate kate vifungo, ikate kate kila kamba iliyotegwa mchana wa leo, ikate kila nira ambayo imetegwa kinyume na ibada hii, ikate kila nira, ikate kila ufalme wa giza, ikate kila misheni za kimapepo, ikate kila misheni za wachawi, ikate kila runinga zote. Upanga wa damu ya Yesu Kristo, upanga wa damu ya Yesu Kristo, upanga wa damu ya Yesu Kristo. Vaa silaha ya damu ya Yesu Kristo sasa, uanze kutakasa anga, utakase mahali hapo, utakase maisha yako, takasa kila jambo kwa damu ya Yesu Kristo, takasa kila kona, takasa. Ikiwa ni kutembea, tembea tu, vaa uweza na Bwana aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai, utukufu wa Bwana anayetukuka milele, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ninateremsha chini kila anga isiyo ya mbingu, nateremsha chini kila roho kuchunguza, kila roho ya kuchunguza, kila roho.
Nafyeka nguvu zako, nafyeka nguvu zako. Ninakamata hiyo anga kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuchunguza, giza la Bwana aliye hai, giza la Bwana aliye hai, roho pelelezi, kila roho tatanishi, kila roho ya confusion, kila roho ya confusion, kila roho ya confusion, kila roho ya confusion, roho ya confusion, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho ya mahangaiko ya mawazo, roho ya ukame, roho ya ugumu wa kila aina, vunjwa kwa damu ya Yesu Kristo, vunjwa kwa damu ya Yesu Kristo, vunjwa kwa damu ya Yesu Kristo, vunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maroho ya usingizi, roho zote za usingizi, roho za usingizi, kamatwa kwa damu ya Yesu, kamatwa kwa damu ya Yesu, kamatwa kwa damu ya Yesu. Kila gruneti ya kiuchawi ipasuliwe angani, hiyo gruneti ya kiuchawi ipasuliwe angani, ipasuliwe angani, ipasuliwe angani, ipasuliwe angani. Roho za kukamata anga zipigwe kwa damu ya Yesu. Roho ya kukamata anga ipigwe kwa damu ya Yesu, ipigwe kwa damu ya Yesu, ipigwe kwa damu ya Yesu. Chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Natupa moto kila kona, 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 moto kila kona. Ewe roho uliyetumwa, chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Chomeka na moto, chomeka na moto kila kona hapo nje, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kila utawala usiokuwa Mungu, chomeka na moto in the mighty name of Jesus. Chomeka na moto kila roho, chomeka na moto kila roho, chomeka na moto kila uchawi. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Hiyo anga uiachilie, hiyo anga uiachilie, hiyo anga uiachilie. Moto upasue kila kifungo ambacho kimefunga anga. Moto upasue, moto upasue, moto upasue. Tupa moto kila kona, tupa moto kila kona, kila misheni zote za kimapepo, kila utawala wote mahali hapa kubadilike. Moto ubadilishe mahali hapa, atmosphere ibadilike, anga ibadilike kwa damu ya Yesu. Moto kila mahali, kila roho devil worshiper, hizo roho za devil worshiper, hizo roho za Freemason, hizo majini ya baharini, hiyo roho za majini bahari ya saba, hiyo roho za kurunika kila mahali, roho za kumulika, roho za kumulika, roho za kumulika, hizo runinga zikatwe kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu. Vaa silaha ya damu ya Yesu, vaa silaha ya damu ya Yesu, vaa silaha ya damu ya Yesu. Kemea ibilisi naye atawatoroka, kemea ibilisi naye atawatoroka, kemea ibilisi naye atawatoroka. Kemea tu, kemea kila roho, kemea kila roho, kemea kila roho, kemea kila roho katika jina la Yesu. Ewe roho na masikio, toka mahali hapa, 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 toka mahali hapa. Ya kanisa, pembe ya kanisa, toka kwa jina la Yesu, toka in the mighty name of Jesus. Kona ya kanisa, kifungo kwa mlango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukamatwe kwa mlango, ukamatwe kwa anga. Roho za wachawi wanaotuma kupeleleza, roho za wachawi, fyeka roho ya mchawi, fyeka roho ya mchawi, fyeka roho ya mchawi, fyeka roho ya mizimu, fyeka roho ya mizimu. Kila mtandao sio wa Mungu, kila mtandao sio wa Mungu unaorusha maguruneti mahali hapa, yapasuliwe yaregeshwe, yapasuliwe yaregeshwe, yapasuliwe yaregeshwe, yapasuliwe kwa moto, yaregeshwe mahali yametoka, yapasuliwe angani. Kamatwa kwa anga, kamatwa kwa anga, kamatwa kwa anga, kamatwa kwa anga. Kila siri fiche zote, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe mikosi ya kila aina, kila aina ya mikosi ipigwe na nguvu za Mungu, kila aina ya mikosi ipigwe na nguvu za Mungu, kila aina ya mishale ya vita ikatwe angani kwa damu ya Yesu. Fyeka kila kona, fyeka kila kona, anga yote ya giza ikamatwe. Moto wako utawale mfalme, uweza wako utawale Jehova, utukufu wako utawale milele. Vita ni vyako mfalme, upigane vita milele. Kila roho za kutawanya waumini, hiyo roho ikemewe kwa damu ya Yesu, hiyo roho ipigwe kwa damu ya Yesu. Divide and rule spirit ikatwe kwa damu ya Yesu. Roho ya kutawanya, roho ya kutawanya waumini, roho ya kutawanya waumini, roho ya kutawanya waumini. Ewe roho na Ewe roho na masikio, ewe roho na masikio, ewe roho na masikio, ewe roho na masikio, kila uliyemtupia guruneti afunguliwe kwa damu ya Yesu, afunguliwe kwa damu ya Yesu. Akili zake zifunguliwe, roho yake ifunguliwe, iwakusanye tena, mbingu iwakusanye kwa damu ya Yesu. Ipo roho ya kutupa mitego, kuna roho ya mitego mahali hapa. Fyeka hiyo roho ya mitego, hiyo roho inayotupa mitego, hiyo roho inayotupa mitego, hiyo roho inayotupa mitego, hiyo mitego ifyatuliwe, hiyo mitego ifyatuliwe, hiyo mitego ifyatuliwe, ifyatuliwe angani, ifyatuliwe mitego ya nyoka inayotembea, roho nyoka kama mtego inayotembea, kata kwa damu ya Yesu, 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 kata kwa damu ya Yesu. Roho ya kupinga watendakazi ikamatwe kwa damu ya Yesu, ikamatwe kwa damu ya Yesu. Roho ya kupinga watendakazi, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Hiyo misheni ishindwe, hiyo misheni ishe nguvu, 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 ikatwe na utawala wake, ikatwe na msababishi wake kwa damu ya Yesu. Fyeka kila kona. Vaa mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana aliyekusanya kusanye, Mungu anayekusanya kusanye wote waliotawanywa, roho zao zikamatwe na nguvu za Mungu. Nguvu za Bwana ziwalete kwa utukufu wa Bwana aliye hai. Nguvu za Mungu ziwalete kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu za Bwana ziwalete ya dunia, walete kwa damu ya Yesu. Fyeka kila roho, roho za kuzuia ukombozi na miujiza. Hiyo roho ifyeke kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa kila roho ya kuzuia miujiza. Kataa kila roho yote ambayo inatuma kuachilia ukame kwenye deliverance, roho ya kukamata anga ili ya kwamba yote yasitendeke. Hiyo roho ikataliwe kwa damu ya Yesu, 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 ikataliwe kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu zao ambazo wanazituma zipigwe kwa damu ya Yesu, ziregeshwe huko kwa damu ya Yesu, ziregeshwe kwa damu ya Yesu, ziregeshwe kwa damu ya Yesu, ziregeshwe kwa damu ya Yesu. Regesha kila mshale, regesha back to the sender, back to the sender. Kile kilichotumwa kirudishwe mahali ilipotoka na kushindiliwa na kusukwasukwa, kirudi kama mshale, kirudi kama mshale. Yeyote aliyekutupia kitu kwa maisha yako mregeshe mwenyewe asubuhi ya leo. Yeyote aliyekutumia maisha ya kuteseka mregeshe mwenyewe. Yeyote aliyekurushia ukame wa kimaombi mregeshe mwenyewe asubuhi ya leo. Tumia hiyo neema, tumia hiyo neema, mregeshe mwenyewe. Aliyetawanya afya yako mregeshe mwenyewe. Aliyekutupia maisha ya mgongano kwa ndoa mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe. Irudi, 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 irudi kwa aliyetuma, irudi kwa aliyetuma, irudi kwa aliyetuma. Yeyote aliyesababisha mateso kwa maisha yako mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe, mregeshe mwenyewe. Ewe ibilisi, ewe mateso, ewe tabu, ewe ukosefu wa kazi, ewe tatizo la ndoa, ewe uliyefunga kijana yule, ewe msababishaji, yote uliyoyafanya, back to the sender, yaje kwenu. Yote aliyofanywa mregeshe mwenyewe. Awe ni wa familia, mregeshe mwenyewe. Awe ni wa kazini, amekusababisha mateso pale kazini, unahangaishwa, mregeshe mwenyewe. Yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe. Yote anayoyafanya usiku na mchana, the sender, yarudi, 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 yarudi kwa jina la Yesu, yarudi kwa jina la Yesu, yarudi kwa jina la Yesu. Yahukumiwe na yarudi, yahukumiwe na yarudi kwake, yahukumiwe na yarudi kwake, yahukumiwe na yamrudie mwenyewe. Yote aliyoyafanya yaregeshwe. Aliyefunga watoto wako, aliyefunga mzee wako, hicho kifungo kirudi kwake, Hicho kifungo kirudi kwake. Aliyefunga usiolewe, kifungo kirudi. Aliyefunga miujiza yako imrudie mwenyewe. Bwana akufungue na hayo mateso yamregelee mwenyewe, yarudi, yarudi, yarudi. Elimu za watoto ziachiliwe, anga ya wanao iachiliwe, maisha ya familia yaachiliwe, watoto wako waachiliwe, huduma yako iachiliwe, huduma iachiliwe, karama na vipawa, macho ya rohoni aliyezima huo mregelee mwenyewe, huo wa kiroho umuregelee mwenyewe. Inafanyika, inafanyika, inafanyika. Maana kila kipimo anacho mtu naye atapimwa hicho hicho, naye atapimwa hicho hicho, na kushindiliwa na kusukwasukwa. Yarudi hayo mateso, yarudi hayo mateso, yarudi hayo mateso. Kila roho inayotupa mishale na kuhukumu madhabahu hii, hiyo mishale waregelee wenyewe. Bwana yathibitishe haya. Roho wa Mungu yathibitishe haya. Roho wa Mungu yathibitishe haya. Roho wa Bwana yathibitishe haya. Mwenye nguvu na mamlaka, uyathibitishe kwa utukufu wako, uyathibitishe kwa uweza wako, uyathibitishe kwa rehema zako, uyathibitishe kwa uweza wako, uyathibitishe kwa neema yako, uyathibitishe kwa ufalme wako, ili wana wasimulie miujiza yako, ili wana wasimulie matendo yako yaliyo makuu na ajabu uliyowaidia wana wa Israeli. Bwana, uyathibitishe milele, uyathibitishe milele, uyathibitishe milele, uyathibitishe milele. Kila kilio cha mtu mfalme mchana wa leo kikaweze kufikishwa mwisho chini ya dari ya nyumba hii, kikafikishwe mwisho chini ya dari ya nyumba hii. Mwenyezi Mungu ukawe mwema na mwaminifu, mwenye uwezo wa kipekee kutenda maajabu. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Kuna vitu zinafikishwa mwisho, kuna operation inafanyika mahali hapa. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, anaishi milele, yu hai halali wala hasinzii. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya msalaba inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi, Yesu wangu.
Wewe ni zaidi ya manukato.
Wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi ya manukato.
Wewe ni zaidi.
Wewe ni zaidi, Yesu wangu. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato. Baba, wewe ni zaidi, zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi Baba, wewe Yesu, oh, wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi, wewe Yesu, wewe ni zaidi ya manukato. Baba, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya manukato. Baba, wewe ni zaidi, zaidi, wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi Baba, Bwana Yesu. Asante Mfalme. Oh. Asante Roho Mungu kwa neema yako, uzaidi ya manukato, uzaidi ya fahamu zangu, uzaidi ya uwezo wangu, uzaidi ya kila jambo. Nani kama wewe Mfalme? Utumaye malaika wakatanda, utumaye nguvu zikatembea, utumaye uweza ukatawala, utumaye uweza wa kipekee na utukufu wako Mfalme. Umetawala mbingu Mfalme na dunia. Wapi Mfalme usiwepo Mungu li hai? Utukuke asubuhi ya leo, uzaidi Mfalme ya fahamu, zaidi ya kila jambo. Asante kwa ibada hii Mfalme, naichovya katika damu yako, Mfalme, nachovya wana wako katika damu yako, nachovya wana katika madhabahu yako, nikiwachovya katika nguvu zako na katika utawala wa jina lako, wote hata walio nje. Kumbuka Mungu, maana wewe ni Mungu mwaminifu, unawakusanya kwa neema na nguvu zako kama ulivyoahidi tangia mwanzo. Ndivyo Mfalme unaendelea kutimiza ahadi zako. Utukufu, maana wewe ni Mfalme, wewe ni Jehova Mfalme anaishi na kutawala. Asante kwa Roho yako Mtakatifu, asante kwa utawala wako. Mwenyezi Mungu, tawala tangia mwanzo ibada hii, na ichovya katika damu yako na mahali hapa napachovya katika uwezo wa jina lako. Kila kipindi jitukuze, kila hali jitukuze Mfalme, na kila namna mahali hapa Mfalme, kaitimizie kilio cha maisha yao kwa ajili ya utukufu wako Mungu liha. Nafungua ibada hii mikononi mwako Mfalme, nikitangaza chini ya mahali hapa kwamba Mwenyezi Mungu pako chini ya uweza wa utawala wako na Roho Mtakatifu ukiwa dereva kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu Mfalme tunaomba na kuamini. Amen. Piga Yesu makofi tu ya kilo vizuri. Upewe nguvu. Yes. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako kwa nafsi hii, naachilia ulinzi, naachilia moto wa damu yako nikizingira chombo hiki chini ya ufalme na utukufu wa jina lako. Mtumie kwa neema in the mighty name of Jesus. Pokea nguvu in the name of Jesus. Na chovya roho yako, mikono, utosi, miguu wayo chini ya moto in Jesus mighty name. Simama na miguu yako. Salimia mtu pale, patie mtu salamu, mwambie nafurahia kukuona. Tulipesa Jumapili tukavuta uchawi wa nyungu, alafu Mungu amejitukuza. Kuna wachawi wengine wako hospitali hiyo Jumatatu tu, sijui kama ni mchawi wa nani, lakini yupo na yuko mahali hapa. Yule mwenye namjua ni wa kwao, ako ICU.
Kwa hivyo salimia mtu, mwambie karibu, mambo yanaendelea. Salimia hata kama ni watatu, wanne, watano, wape salamu tu kwa Mungu aliye hai, alafu waambie tusimame. Mambo yameanza hivi. Kuna mambo yanaendelea katika roho hivi hapa. Kuna mambo yanaendelea hapa katika roho. Kuna operation inafanya kazi hapa. Oh. Amen. Kuna operation inafanya kazi hapa. Inafanya kazi. Amen. Mwambie mwenzako tunataka tukamsifu Mungu. Haya. Tengeneza mikono yako vizuri. Tengeneza roho yako vizuri, maana kwenye sifa tofauti na kwenye maabudu. Kwenye maabudu Bwana anatumana roho. Anaachilia nguvu tu kwenye maabudu. Lakini kwenye sifa anashuka mwenyewe toka mbinguni. Tunaanza kusifu Kigiriama leo. Tunaanza kusifu Kigiriama tu. Piga tu makofi tu. Hey. Unapata ufunuo hapo. Hakosei biti. Tiyu ya Yesu anaza, anaza wewe, tiyu ya Yesu anaza, yo yo.
Uinuliwe Simba wa Yuda Baba. Uinuliwe unayeweza Bwana. Uinuliwe unayeweza Bwana. Uinuliwe unayeweza Bwana. Baba uinuliwe unayeweza Bwana. Haya, piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Twende mikono namna hii. Pepe, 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 pepe. Geukia jirani yako, mpatie high five ya nguvu. Mpatie high five ya nguvu. Patie tu mikono miwili. Tukienda kwa pamoja tu. Haya, twende. Barikiwe, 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 barikiwe. Haya, kila mmoja atazame huku madhabahuni sasa. Tazama kwa madhabahu. Fanya mikono namna hii. Namna hii tu. Haya, tunaenda kwa pamoja tu. Pepe, pepe. Twende, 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 twende. Amen. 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 Kila mmoja. Amen. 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 Unaweza ukazunguka namna hii. Twende. Amen. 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 Badilisha, badilisha. Amen. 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 Haya, twende namna hii. Twende, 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 twende. Ruka, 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 ruka. Achilia. Twende, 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 twende. Piga na vigelegele kwa Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Shuka utende. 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 Shuka utende Baba. Shuka utende. Shuka utende. Shuka utende. Shuka utende. Shuka utende. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, twende namna hii tu. Twende, twende, twende tu. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Mfalme. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Mfalme. Haya, cheza kwa staili yako sasa tu. Cheza tu kwa staili yako. Anasema ukinionea haya, naye atakuonea haya mbele za Mungu aliye hai. Danse, danse, danse. Danse, danse, danse. Danse, danse, danse. Danse, danse, danse. Vina, vina, vina. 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 Vinira Jesu. Vina, vina. Vinira Jesu. Vina, vina, vina. Vina, vina, vina. Malo, malo, malo. Malo, malo, malo.
Mtu vizuri, mpatie high five ya kilo, mwambie ubarikiwe. Huo ni mkono wa upako, mwambie ubarikiwe. Ina mamlaka ya Mungu aliye hai. Upate baraka ya Mungu aliye hai. Upako wa kuimba uende na wewe, maana walikirimiwa ufalme hao watoto. Hivyo upako wa kuimba uende na wao. Mwana wa nyoka awe nyoka, mwana wa simba awe simba, kwa jina la Yesu. Wangapi wana furaha siku ya leo? Mimi nasikia furaha, nimesikia majanga ya wachawi wiki hii. Hivyo nasikia furaha, majanga mazuri. Mwingine alianguka Jumapili saa 9. Asifiwe Yesu. Ni kwenda tu, sio kubaki kwa wachawi, wanasafirishwa kwa lazima lazima. Haya, mwambie mwenzako uko smart.